Ni kikao kilichokuwa cha kwanza cha kusikizwa kwa kesi zilizowasilishwa katika mahakama ya juu kupinga uchaguzi wa urais. Mawakili wa walalamishi wakuu Raila Odinga wa CORD na shirika la African Center for Good Governance AFRICOG wakipewa muda wa kuwasilisha ushahidi mbele ya mahakama kuhusiana na kesi zao.
Yes.
My Lord the Chief Justice, yesterday.
Kesi zote zikilenga kuitaka mahakama kubatilisha uamuzi wa tume ya uchaguzi wa kumtangaza Uhuru Kenyatta kama mshindi kwenye uchaguzi wa urais wa tarehe 4 mwezi huu.
So therefore, it is too.
Kwenye ushahidi wake, wakili mkuu wa CORD George Oraro alielezea mahakama kuwa dosari nyingi kwenye uchaguzi wa tarehe 4 zikijumuishwa zitamnyima Kenyatta ushindi wa awamu ya kwanza.
Finalize the issues now.
Oraro pia alielezea mahakama kuwa tume ya IEBC ilibuni sajili mbili za wapiga kura kinyume cha sheria na hivyo haieleweki vyema ni sajili ipi iliyotumika kwenye uchaguzi huo, akidai kuwa ushahidi walionao unaonyesha kuwa zaidi ya watu 30,000 ambao hawakuwa wamesajiliwa kutumia mitambo ya BVR waliruhusiwa kupiga kura.
And has it affected the validity of this election, the presidential election? Yes.
Hapo awali, wakili wa shirika la AFRICOG Kethi Kilonzo pia alipata muda wa kuwasilisha ushahidi wake bungeni ambapo alidai kuwa zoezi la uchaguzi mkuu lilikumbwa na dosari.
This is the reason that Regulation 82 was made mandatory by Parliament.
Alielezea mahakama kuwa kwa vile uchaguzi mkuu wa urais ulikumbwa na utata, basi serikali itakayobuniwa itakuwa si halali.
An election conducted in violation of the Constitution and the laws contravenes Article 3, because the result of that election is to put in place an unlawful government, an illegitimate government.
Upande wa washtakiwa unatarajiwa kujitetea dhidi ya ushahidi uliotolewa mahakamani hapo kesho. Majaji katika mahakama ya juu wakiongozwa na rais wa mahakama hiyo Jaji Mkuu Willy Mutunga wana muda wa hadi siku ya Jumamosi kutoa uamuzi wao kuhusiana na kesi zote zilizowasilishwa kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais wa tarehe 4 mwezi Machi. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.